Kundi letu la watu wenye ulemavu, ambapo mimi pia ni mhanga, na ni kundi ambalo kwa kiasi fulani katika jamii limekuwa likibezwa, ambapo watoto wengi au watu wenye ulemavu wanachukuliwa kama vile hawana faida katika jamii ukilinganisha na watu wengine. Lakini kupitia elimu inayotolewa na serikali kuhusu makundi maalum, ni dhahiri kuwa jamii imeshaanza kubadilika, ambapo watoto wenye ulemavu sasa hivi wanapelekwa mashuleni, lakini pia wanapata huduma zinazostahili za kiafya katika mazingira wanayoishi, ambapo serikali kupitia taasisi mbalimbali wakishirikiana na mashirika ambayo sio ya kiserikali wanahamasisha wazazi kuwajali watoto ambao wana ulemavu wa aina zote, kwa ajili ya kuwapatia mahitaji maalum, mahitaji ya msingi katika familia, chakula, afya, elimu. Hivyo basi, kutokana na uhamasishaji huu, jamii imeshaanza kubadilika, lakini inahitajika pia nguvu ya ziada kupitia serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali, likiwemo shirika la GEITASAMO Paralegal ambalo nalo limejikita katika kuhakikisha kwamba kundi hili maalum haliachi nyuma. Hivyo basi, Paralegal Organization nataraji kwamba kupitia uhamasishaji wake wa mradi unaoendelea sasa, watu wenye ulemavu na jamii nzima itabadilika na kuleta maendeleo kwa watu ambao wana ulemavu, ili sasa na wao waweze kuendelea.
Ukatili wa kijinsia hasa hasa sana kwa wanawake na watoto ni mkubwa kwa jamii, kwa sababu unafanyika hata wakati mwingine ule usiojulikana wazi kwa wananchi au kwa jamii, unakuta ni mkubwa zaidi ya hapo tunapokuwa tumeufahamu. Vitendo vya ukatili vinafanyika, wanaokatiliwa wanafichwa ndani ya majumba, lakini pia na watu wenye hali za ulemavu na maumbile tofauti wanafichwa. Hata sisi wale ambao ni viongozi tunaosimamia taratibu na sheria, unakuta tunapata wakati mgumu sana, na hata wakati mwingine wananchi unakuta hawako tayari sana. Hata yule ambao unakuta anajitahidi kutoa taarifa waga anafanyiwa fitina kwa yule ambao unakuta amefanya ukatili. Kwa hivyo, kwa mafunzo haya mimi nishukuru kwa binafsi namna ambavyo tumejengewa uwezo, lakini pia na namna ambavyo tutaenda kukabiliana na hali hii ambayo ni kubwa sana kwenye jamii. Mimi nasema ni kubwa kwa sababu ya vitendo, zile taarifa zinazotoka ni chache sana, ni chache sana.
Kwa kweli mafunzo yametuelimisha na yametufundisha mambo mengi sana, na sasa tunaenda kuwa mabalozi kwenye mtaa yetu kwa ajili ya kutokomeza hivi vitendo. Ni kweli huwa vinafanyika, na kwa ujumbe huu tuliopata kulingana na wawezeshaji jinsi walivyotuwezesha, tunashukuru. Pia tutakuwa balozi wazuri kwa ajili ya kutokomeza hivi vitendo, na sitakuwa na mambo mengi kwa sababu kikubwa ni uzingatiaji wa maelekezo tuliopewa na mafunzo tuliopewa kwa ajili ya kupunguza hivi vitu, asilimia kubwa tuvitokomeze kabisa moja kwa moja.
Tunaahidi kwamba tutatekeleza huu wajibu tuliopewa kwa mamlaka na sheria tulizoagizwa. Na mikakati, tunaahidi kwamba tutatoa mikakati ya kutosha na kuleta mafunzo ambayo yanakidhi.
MTAKUWWA yenyewe tunasema kwamba ni mpango wa taifa ambao umeundwa kwa ajili ya kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kwa maana ya kuwawekea ulinzi. Ndio maana sasa huu mpango unakuja kuanzia ngazi za vijiji, inakuja ngazi ya kata, inakuja ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Sisi GEITASAMO Paralegal kwanza kabisa tunawashukuru wafadhili wetu ambao ni Legal Service Facilities. Wamekuwa wakitufadhili kwa sehemu kubwa sana, na kwa sasa hivi tuna mradi ambao tunautekeleza ambao unaitwa Sauti ya Mwanamke GBV Pilot. Mradi huu ni wa majaribio Na kwa mkoa wa Mara tumebahatika sisi kupata huu mradi pamoja na wenzetu wa Tarime, lakini kwetu sisi hapa huu mradi toka tumepokea mwaka jana mwezi wa 4 tumeutekeleza vizuri, na sana sana kabisa tumejikita katika masuala mazima ya wanawake na wasichana pamoja na watu walioko pembezoni kuhakikisha kwamba wanapata haki zao na pia vile vitendo vya ukatili vinatokomezwa kabisa dhidi yao. Kwa kuzingatia hili, mradi wetu kwa sasa hivi umejikita kwenye kamati za MTAKUWWA, ambapo kwa sasa tunatekeleza ndani ya kata tatu, kwa maana kata ya Rungabure, kata ya Matare na kata ya Kisangura. Sisi tunachokisema ni kwamba tunashukuru sana kwanza ushirikiano ambao tunapewa na serikali, maana baada ya kuwa tumebaini kwamba hizi kamati zipo zilishaundwa lakini hazijawahi kupata mafunzo, basi tuliweza kutoa taarifa, kwa maana ya kutoa taarifa zetu za ambazo tunaripoti kila mwezi, kila kota, na mfadhili pia akalisikia hili akaamua kuja sasa kwamba angalau tushirikiane na serikali ili waweze kupata mafunzo.